Kwa sababu hiyo hufanya na ukubali vitu ambavyo havina maana, ili mradi cha kwake yeye kiende salama zaidi. Umimi ni moja ya speed governor inayoifanya Afrika isikimbie mbio zaidi. Kwa hiyo kuna ubinafsi ndo pamoja na umimi huo, kuna kutokuwa na uwezo wa kufikiri mbali zaidi, kuona mbali zaidi, unawaza karibu tu, huwazi mbali zaidi. Mtu wa namna hiyo ni hatari zaidi katika bara la Afrika, huenda ndani ya familia au nje ya familia, kwa maana ya taasisi, kampuni na kadhalika. Lakini lazima utambue T.R Msigwa hayuko hapa kumwashiria fulani. T.R Msigwa yuko hapa kueleza kati ya yale mambo matatu, kueleza moja ya ndoto yake, moja ya kazi anayofanya, moja namna gani anawasaidia binadamu wenzake waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yuko hapa kwa kazi hiyo, si kwa kazi ya kumsema mtu au ya kumzungumza mtu au ya kumgusa mtu. Inawezekana aidha kiongozi wa imani fulani au wa imani fulani atapokuwa anazungumza katika moja ya kazi zake ya nyumba ya ibada, ambayo yeye anaamini hiyo ni nyumba ya ibada kwa moja wa mtazamo wake, yale anayoyasema hayamaanishi yanakugusa wewe, yanaigusa jamii husika anayoiongoza au anayohubiri, kwa sababu anataka itoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hii ndio siasa ya viongozi wa dini, kuwatoa katika sehemu mbaya ya kufanya mabaya, kuwapeleka kwenye sehemu nzuri ya kufanya mazuri. Siasa inayogusa maisha mojawapo ni hiyo. Siasa ya kiroho ni tofauti sana na siasa ya kijamii. Inawezekana ukashangaa juu ya hilo na ukaponda juu ya hilo, ni mtazamo. Mwanamuziki wa taarabu aliokuwa anaishi katika nchi ya jirani ambayo imekumbwa na msukosuko wa maandamano aliwahi kusema, jicho halilaumiwi kutazama. Inawezekana mtazamo wako ukaona mwenzako anakosea, ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Kwa hiyo haulaumiwi kwa hilo, kwa sababu sifa ya Mungu ni kukupa mtazamo wako na uelewa wako katika safari ya maisha yako. Lakini jambo muhimu zaidi ni kutazama kwa jicho pana uelewa wa mwenzako, lakini kumbuka, lazima uheshimu mitazamo ya watu, kazi zao, lakini lazima uthamini muda wako na kile unachokifanya kwenye safari ya maisha yako.